Kutoka katika viwanja vya Sabasaba vilivyopo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na wakala wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam DART wamefanya makubaliano ya kushirikiana katika maeneo manne tofauti, ikiwemo kusafirisha abiria kupitia mabasi yaendayo haraka katika maeneo tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam kuja hapa katika maonyesho ya 46 ambayo yataanza rasmi tarehe 28 mwaka huu mwezi Juni.
Tutahakikisha watu wanafika kwa urahisi wakitokea kwenye Central Terminal yetu ya Gerezani kuletwa hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere, lakini pia kuwarudisha pia huko. Watapata nafasi ya kuunganishwa kwenye mifumo yetu pia, wakitaka kuelekea Kibaha, wakitaka kuelekea Moroko, wakitaka kuelekea Mwenge, wakitaka kwenda Kivukoni, kwenye hiyo hiyo korido yetu yote tutawaleta. Lakini sio hilo tu, wale ambao watakuja huku, kuna kipindi huwa kuna changamoto ya parking. Kuna parking facility ambayo ipo hapa kwa Azizi Ali, nayo itakuwa sehemu ya huduma ambayo tutaleta kipindi hiki ili wateja wanaokuja TanTrade wasipate kukwazwa, wasikose kabisa maeneo ya kuweza kupata huduma ya parking. Lakini kipekee concept ya kuendeleza majiji au smart cities concept, mojawapo ya eneo muhimu ni matumizi ya data, ni matumizi ya mifumo ya kidigitali, matumizi ya ICT pamoja na data. Kwa hiyo DART kitu ambacho tunakileta hapa kama sehemu ya mchango wetu kwenye kuhakikisha maonyesho ya mwaka huu yanakuwa na tofauti, kwa kushirikiana na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi kila siku kwenye korido yetu, tutaleta huduma ya bure ya Wi-Fi, yani free public Wi-Fi, ili kipindi chote cha maonyesho wale watakao kuwa maeneo ambayo hayazidi nadhani sio zaidi ya mita 20, wataalamu watatueleza hapa, watapata huduma ya bure kabisa ya public Wi-Fi.
Tungependa pia wananchi waisikie hii taarifa ya kwamba kuna urahisi mara hii DART na TanTrade wataweza kusafirishwa kutoka kituo cha Gerezani Sabasaba. Ni kituo kipya Gerezani Sabasaba. Kwa hiyo wananchi wataweza kuja kushuhudia maonesho kwa urahisi bila ya kuunganisha kutoka wanapotoka kuja zao Sabasaba. Kutakuwa kuna tukio moja kubwa kabisa ambalo ndani ya maonesho haya, hilo tunasema ni tukio lenye tija la maonyesho 46 ambalo ni wanaita Investors Buyers Mission. Kutakuwa kuna forum, kongamano moja la kimataifa ambalo tutaliandaa, litakuwa la wawekezaji na wanunuzi kutoka nje ya nchi. Nchi zaidi ya 7 sasa hivi zimethibitisha hizo nilizozitaja, ikiwemo Marekani, Uturuki, Uchina, India pia wataleta wafanyabiashara mbalimbali na magurupu ya wafanyabiashara na sio mmoja. Kwa hiyo hao watakuja, kutakuwa kuna kongamano hilo litafanyika na tutalitaja litafanyika katika hoteli gani, lakini nchi zimethibitisha kama 7 na tutakuwa nao. Pia mara hii kwa mara ya kwanza tunashirikiana na Wasafi, ambapo wao pia watakuwa wana burudani ambayo wataweza kutufanyia katika eneo lao. Sasa Wasafi ni ndugu zetu ambao watasaidia kutupromote pamoja na kushirikiana na sisi kusaidia kuwaelimisha wananchi umma juu ya maonyesho haya ya 46 ya kimataifa.
Eneo la pili ambalo tunaenda kulianzisha la muda mrefu ni kuanzisha huduma kwa kizungu inaitwa park and ride facilities. Hii ni huduma ambayo watumiaji wa mabasi yaendayo haraka wanaegesha magari yao alafu wanaingia kwenye usafiri wa mabasi yaendayo haraka. Kwa ni sehemu ya kuegesha magari, kwamba gari lilokutoa nyumbani uwe na mahali pa kuliacha ili uweze kupata huduma ya mabasi yaendayo haraka kuliko kutumia daladala. Unatumia tu gari yako, unakuja unaipaki hapa Sabasaba, unaingia kwenye mabasi yetu yaendayo haraka. Hii itakuwa inaitwa park and ride facility. Hii nayo ni ya muda mrefu. Lakini eneo lingine tunaenda kuboresha hili eneo la Sabasaba. Hili tunaliboresha vipi? DART na TanTrade wana ushirikiano wa kutafuta ma consultants au wataalamu wa shauri au waelekezi wakuja na mfumo au wakuja na model ni namna gani hili eneo la Sabasaba liweze kuendelezwa, sio tu kwa haya maonyesho ambayo yanakuwa yanakuwepo kila mwaka katika kipindi cha Sabasaba, lakini katika muda wote wa mwaka siku 365 eneo hili liweze kuwanufaisha wananchi wanaolizunguka, lakini liweze kuwanufaisha Watanzania wote wa Dar es Salaam Hata wa taifa zima, ikiwezekana hata wageni wetu, ikizingatiwa kwamba kutoka hapa ni katikati ya maeneo makuu, ni katikati ya bandari, lakini katikati pia ya airport na ni karibu sana na Dar City Center. Kwa hiyo ni eneo ambalo kibiashara tunasema ni prime area.